Cha Mungu tunakukaribisha katika shule yetu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Tunaomba tumshangilie Baba kwa ujio wake hapa. Tuna furaha kubwa kwamba kwa mara ya kwanza tumeweza kupata azimisho takatifu la misa ya kiaskofu katika shule yetu hii ya St. Teresa. Leo hii tunafanya mahafali ya kwanza kabisa tangu shule ilipoanzishwa. Vijana wetu 40 watahitimu masomo yao ya kidato cha nne. Tunapenda kukukaribisha sana Baba, uweze kutuongozea azimisho hili la misa takatifu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi anayotutendea. Karibu sana Baba.
Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake kwa ajili ya hawa mabinti ambao leo hii wanafanya mahafali. Tunamshukuru Mungu amekuwa nao tangu walipoanza kidato cha kwanza mpaka wakafikia kidato cha nne, na tunawaombea baraka za Mungu kwa mitihani inayokuja waweze kufanya vizuri. Tunaombea pia wanafunzi wa vidato vingine, Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja nao, wasonge mbele kimasomo. Na pia tuwaombee masista ambao wanaendesha shule hii, masista hawa Wakarmeli wanaoendesha shule hii, ili kusudi Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, awabariki na shule hii iendelee kusonga mbele. Na mwisho basi tuiombee shule kwa ujumla, walimu, wafanyakazi, kila mtu ambaye anatoa huduma mbalimbali katika shule hii. Mwenyezi Mungu awabariki na wote wafanye kazi kwa pamoja kuiendeleza shule hii. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilisha kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mungu Baba wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha kwanza cha Wafalme. Hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunja mikono yake kuelekea mbinguni. Akasimama na kuwabariki mkutano wote wa Israeli kwa sauti kuu, akasema, Na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vile vile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Bwana Mungu wetu na akae nasi kama alivyokaa na baba zetu, asituache wala asitutupe, aielekeze mioyo yetu kwake, ili tuende katika njia zake zote na kuzishika amri zake na sheria zake na hukumu zake alipowaamuru baba zetu. Na maneno yangu haya niliyoyaomba mbele za Bwana na yawe karibu na Bwana Mungu wetu mchana na usiku, ili aitetee haki ya mtumishi wake na haki ya watu wake Israeli kwa kadiri ya haja zao za kila siku. Watu wote wa ulimwengu wajue ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hakuna mwingine. Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea?
Nimrudishie Bwana nini
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msitweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu, ambaye awaita naye atafanya. Neno la Bwana. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, "Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa." Neno la Bwana.
Ya leo ni siku ya shukurani, na hata ibada ya misa tunayoadhimisha ni misa ya shukurani. Tunazo sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii shule, kwamba leo hii wapo ambao wanafanya mahafali kidato cha nne, kidato cha kwanza kabisa kabisa, yani mahafali ya kwanza tangu shule ilipoanza. Na hivyo hatuna budi kwa kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake. Unapotendewa jambo jema na Mwenyezi Mungu lazima kushukuru, kama tulivyosikia katika somo la kwanza kitabu cha Wafalme, Mfalme Sulemani baada ya kuona kwamba katika kipindi chake kuna amani, alimshukuru Mwenyezi Mungu. Maana kama kiongozi unapojaliwa amani katika pale ambapo unapotawala ni jambo jema, kwa sababu pale ambapo hakuna amani ni vurugu, kwa kweli uongozi unakuwa ni wa shida. Kwa hiyo yeye kama mfalme anamshukuru Mwenyezi Mungu aliyewaletea amani na kwamba mambo mengine yakaenda vizuri. Na hata somo la pili, barua ya Paulo ya kwanza kwa Tesalonike, anasema tushukuru kwa kila jambo. Tushukuru kwa kila jambo. Asiyekuwa na shukrani kwa kweli hata Mwenyezi Mungu hambariki. Kwa hiyo Paulo anatuambia shukuruni kwa kila jambo. Na hata katika Injili yule mkoma mmoja alirudi kushukuru, ameponywa 10, lakini mmoja anarudi kuja kumshukuru Kristo. Wengine walitoweka zao. Kristo hakufurahia hivyo, alisema si 10 wameponywa, wale 9 wako wapi? Hakuna waliorudi kutoa shukurani kumpa Mungu tukufu isipokuwa huyu Msamaria. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa wa shule hii ya Mtakatifu Teresa ya Mapinga, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo shule imefikia. Kawaida shule inapoanza inaanza kwa ugumu kabisa kabisa, kwa sababu miundombinu mingi unakuta haipo tayari. Kwa hiyo wale wanaoanza sasa, ninyi ambao leo hii mnafanya mahafali, kweli mlianza katika nini? Mlianza katika ugumu. Wanaokuja baadaye wanaanza shule kwa starehe starehe, lakini ninyi mtakuwa mmeanza kwa ugumu, kwa sababu ndio nyie wa kwanza na mambo ambayo hayajakamilika, basi mnavumilia katika hali hiyo hiyo na kupambana na hali hiyo hiyo ya upya, na kwamba mtu ameanza kidato cha kwanza katika hali hiyo ya upya upya, hali ya kwamba miundombinu mingine haijakamilika, akaingia kidato cha pili, cha tatu na baadaye cha nne. Kwa nini asimshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa nini? Inawezekana kuna ambao mlianza nao labda sijaulizia, ambao labda kufikia kidato cha nne, inawezekana sijui. Lakini sababu za kushukuru Mungu zipo, kwa sababu ungeweza kuanza pengine hata ukaugua ikashindikana kuendelea na masomo, au hali yako ya kimasomo ikawa ni mbaya kabisa kabisa, ikaonekana kwamba hapana, kwa kweli haifai uendelee kusonga mbele, haifai kabisa, unapoteza muda, haifai kabisa. Basi unaambiwa labda rejea makwenu. Lakini nyie ambao ni 40 mmepambana na hali yenu mpaka mkafikia siku hii ya leo ambayo ni siku ya furaha katika maisha yenu, ambapo hata mtu Unarekodi mahali kwamba tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani nilifanya mahafali ya kidato cha nne. Kwa hiyo utakuja kuwasimulia watoto wenu huko baadaye utakapokuwa watu wa ndoa, wasimulia watoto wenu kwamba na sisi tulianza shule, ilikuwa shule mpya kabisa kabisa, tukapambana mpaka tukaweza kumalizia kidato cha. Kwa hiyo unawahimiza watoto wako kwamba na wewe pambana. Na unamwambia kama ni ambaye anaenda kwenye shule ambayo ilishakuwepo zamani, unasema tena afadhali shule imeshakuwepo, kila kitu kipo, kwa nini unashindwa kupambana? Sisi tulipambana. Tunapambana na mbu na wadudu na nini, labda na nyoka na kila kitu, tumepambana tukaweza. Sasa wewe unashindwa nini? Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya hawa vijana 40 au mabinti 40 ambao wanafanya mahafali leo. Sio kwa juhudi zao, hapana. Kuna wale ambao wanaoendesha shule wamehangaika, wamewahangaikieni kutafuta mahitaji yenu, kutafuta walimu ambao watawafundisha, kutafuta vifaa mbalimbali na kadhalika. Kuna watu ambao wametoka jasho kwa ajili yenu kwa kweli. Wapo wafanyakazi, wapo sio wapishi na kadhalika, vyote wengi tu ambao wanafanya mkaendelea kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne mpaka mkafikia hapo. Kuna watu wengi ambao wametoka jasho kwa ajili yenu. Kuna wengine pengine hawakupata usingizi, labda hao labda viongozi wanaendesha shule. Unajua kuendesha shule sio kazi rahisi, hasa shule mpya sio kazi rahisi kabisa, natoka jasho hasa. Kwa hiyo wako watu ambao kwa kweli wamehangaika kwa ajili yenu, na leo hii kwa kweli wanafurahi, wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba waliowahangaikia walau wamefika kidato cha nne. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwaombea wote ambao wamewasaidia hawa mabinti mpaka kufikia siku hii ya leo. Na tena wenye furaha, nyuso za furaha, na wako vizuri, naona jinsi wanavyong'aa, wanameremeta hapo. Basi jambo la kumshukuru Mungu. Na shule inayoendeshwa na kanisa, hii ni shule ambayo iko chini ya masista, na masista wanaendesha shule kuendana na maadili ya kanisa, kuendana na maadili ya kanisa. Kwa hiyo ninyi pamoja na wanafunzi wengine wa vidato vingine mnatazamiwa kuwa tofauti kidogo na wale, sio tofauti kidogo, bali tofauti kubwa na wale ambao pengine wamesoma kwenye shule za kawaida ambazo si za kanisa. Napaswa kuwa tofauti kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maadili. Kanisa linahimiza pia kwamba mtu asipate tu elimu, lakini apate maadili mazuri. Apate maadili mazuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa miaka 4 masista wamewalea katika mfumo wa kupata maadili mazuri, ili kusudi hapo baadaye unapomaliza hapa, unapoenda si wapi, hata chuo wapi, na baadaye unapokuwa katika jamii unafanya shughuli fulani, umeajiriwa sehemu fulani, watu wanakuona wewe ni tofauti na mwingine, na wanajiuliza, hivi yule alisoma wapi? Yule alisoma sekondari Mtakatifu Teresia Mapinga. Hii ni shule ya kanisa, ndio maana. Ndio maana ipo hivyo kwa kweli kwamba wanakuwa tofauti. Ninyi wote unakuwa tofauti kabisa na shule nyingine ambayo labda ya mtu binafsi ambayo si ya kanisa, kwa sababu kanisa mara zote linahimiza mambo hayo mawili, elimu Na maadili, kwa sababu elimu bila maadili haina faida yote. Unaweza kuwa na akili lakini katika jamii huna faida yote, huna faida yote. Unakuwa na elimu yako, unapata A zote, unaenda sijui chuo, unafaulu vizuri, baadaye unaajiriwa mahali kwa sababu huna maadili, wala wajibu wako hutimizi, na A zako hizo. Unakaa tu, watu wanakuja kutafuta huduma katika ofisi yako, wewe wala haupo. Wewe unahangaikia mambo yako wakati unajua kwamba uko pale kwa ajili ya kuwahudumia watu. Kwa hiyo tuone kwamba kwa kweli sisi ambao tunasoma hapa, ninyi mnaosoma hapa mjione kabisa kwamba mna bahati kwamba pia na hao wanaoendesha shule wanajitahidi kuwapatia maadili pia. Muone hiyo kwamba mna cha zaidi kuliko wengine ambao wanasoma shule za kawaida ambapo wanajali tu elimu. Ni elimu tu, mtu anakuja pale anatoa lectures na kadhalika, anaishia zake namna hiyo. Kwamba unasoma au nini, kwamba una maadili mazuri, asijali, anasubiria mshahara. Lakini ninyi mnabahatika kuwa na maadili, pewa maadili. Hata mlivyo hapo mnavyoonekana, mnaonekana mko tofauti kiasi fulani. Pengine tungechukua wasichana ambao ni wa shule nyingine ambayo haiko chini ya kanisa na kuwalinganisha na ninyi, mtu anaweza kaona kwamba huyu yuko tofauti. Msichana akaona tofauti. Ni watu ambao wamepata maadili na kuwa tofauti na watu wengine ambao kubahatika kupata maadili. Ni kama inavyokuwa kwa nani, nimewahi kusikia hizi zinaitwa seminari. Seminari kuna malezi, wale walezi wanajitahidi kutoa malezi mazuri kwa vijana. Kwa hiyo hata ukichukua seminari na ukachukua vijana wengine ambao wamesoma katika shule za kawaida ukaweka pamoja, utaona tofauti tu. Yaani tofauti ipo. Na wala mtu hahitaji kukuambia kwamba huyu ni mseminari, huyu ni mseminari, hahitaji kukuambia tu, ile onekano yake tu ni tofauti. Tofauti kabisa. Kwa sababu ya nini? Ya malezi. Na ninyi natumaini mtakuwa au mko tofauti na wengine ambao hawakubahatika kupata malezi. Kwa hiyo kuna elimu na kuna malezi, ili baadaye uje kuwa mtu mwenye faida katika jamii. Elimu yako ikusaidie na malezi uliyopata yakusaidie uje kuwa mtu wa maana katika jamii, kwa sababu mtu asiyekuwa na maadili mazuri katika jamii ni hasara, hasara kabisa, ni hasara. Wengine huko baadaye mtakuja kuwa watu wa ndoa, kuwa watu wa ndoa. Na yule ambaye basi amepata maadili mazuri atakuwa anaishi maisha mazuri ya kifamilia kwa sababu amelelewa vizuri, atawalewa vizuri watoto wake, atawaongoza vizuri na kadhalika. Pia mahusiano yake na mwenzake ya ndoa yanakuwa mazuri kwa sababu mtu ambaye amepata maadili. Kwa hiyo baadaye ninyi natumaini mtakuwa tofauti na wengine, mtakuwa tofauti. Sasa ndugu zangu, kila mtu maisha yake ya baadaye yanategemea msingi huu. Huu ndio msingi ule ambao utakaoamua kule maisha yako ya baadaye, kwa sababu wanasema samaki mkunje angali mbichi. Ninyi bado ni wabichi, bado ni wabichi, kwamba mnaweza mkakunjika, kwamba ukiambiwa fanya kitu hiki unafanya, kwamba hiki usifanye hufanyi. Hufanyi.
Hiyo basi pokeeni elimu mnayopata na pokeeni maadili mnayopata katika shule hii. Na ninyi ambao mnaomalizia, basi iwe kwamba kwa kweli mjitahidi sasa mmalizie vizuri, na hata na mitihani yenu iwe vizuri, matokeo yawe mazuri. Naleta sifa kwa shule. Naleta sifa kwa shule. Watu wanajiuliza, wanaangalia performance ikoje. Wazazi huwa wanaangalia mara nyingi performance ikoje ya shule, ndio baadaye ndio wanapeleka watoto wapi huko huko na huko na huko. Kwa hiyo ninyi ambao ni wa kwanza, basi mjitahidi kabisa kabisa mnapojiandaa kwa mitihani, jiandae vizuri, soma vizuri na kumuomba Mungu pia. Usitumie nguvu zako tu za kibinadamu, mshirikishe pia Mwenyezi. Mshirikishe pia Mwenyezi. Umuombe Mungu akusaidie. Na kama unamtumainia Mungu, Mungu hatakuacha. Ukimtumainia Mungu hatakuacha, anakuongoza. Kwa sababu sio kila kitu kinatoka katika mtihani, sio kila kitu ambacho umejifunza kinatoka katika mtihani. Wanaotunga mitihani wanachukua hapa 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 na pale, na hujui maswali yanatoka wapi, hujui. Kwa hiyo mambo ni mengi, mambo ni mengi. Soma yote sawa, lakini kipi cha maana zaidi? Kipi cha maana zaidi? Hujui, kwa sababu wewe ni binadamu. Lakini kwa yule aliyemwomba Mungu, yule anayemtumainia Mungu, Roho wa Mungu anamuongoza wakati anaposoma. Unaona kwamba hiki ni muhimu, unakisikiliza zaidi. Ndio hivyo ilivyo. Lakini ukimweka Mungu kando, utajikuta mambo ni mengi, unasoma uelewi, unafika mahali unakata tamaa. Hapana. Tufanye nini? Tumshirikishe Mungu pia katika wakati tunapojifunza. Mshirikishe Mungu. Umuombe. Mwenyezi hatakuacha. Hatakuacha kabisa. Narudia tena, mshirikisheni Mungu wakati mnapojifunza. Umuombe Mungu akuongoze, na Roho wa Bwana atakuongoza, atakuonyesha kwamba hiki ni cha muhimu, ngoja nikitilie mkazo. Hiki la basi, Roho wa Bwana anakuongoza. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru hao masista ambao wanaendesha shule hii. Kwanza kwa ujasiri waliochukua kuamua kujenga shule hii ili kutoa elimu na malezi. Masista wa Karmeli wangeweza akasema ngoja tufanye mambo mengine, sio lazima shule, wangeweza akasema hivyo, lakini waliona umuhimu wa elimu katika maisha ya watu, kwa sababu tunasema kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwamba waliamua kufanya hivyo, kujenga shule hii, wawape mabinti elimu, wawape mabinti malezi. Tuwaombee ili kazi yao isiwe ngumu, kazi yao iwe nyepesi. Maanake kuendesha taasisi kama hii sio kazi nyepesi. Tuwaombee Mwenyezi Mungu awabariki, aendelee kuwaongoza. Tuwaombee Mwenyezi Mungu aendelee kumimina baraka kwa watu wema, kwa wahisani mbalimbali, watoe kwa ajili ya kuendeleza shule hii, kwa sababu bado ni changa na mambo mengine bado hayajakamilika. Tuwaombee. Na pia Kama nilivyosema pia katika utangulizi, wako watu wengine walimu ambao wanawasaidia ninyi watoto, ninyi mabinti. Wapo wanaowafundisha, wanaohakikisha kwamba mtoto anapata kila anachopaswa kukipata. Wapo hao walimu, tunawashukuru na kuwaombea waendelee na kazi hiyo ambayo imetukuka ya kutoa elimu kwa watoto vijana hawa. Pia sio elimu tu, hata malezi. Mwalimu asiseme kwamba mambo ya malezi hapo tu kwa watawa, kwa masista watahangaika na watoto. Hata wewe kama mwalimu darasani, pia ana fursa hiyo ya kumpatia mwanafunzi wake malezi. Kwa hiyo pia tuwaombee walimu wetu, watoe elimu, watoe malezi. Tuwaombee wanajumuiya wengine, wafanyakazi ambao wanahangaika jikoni, wapi mazingira na wapi, ili kusudi ninyi muweze kusoma kwa nini? Muweze kusoma kwa furaha na kwa amani. Pia tuwaombee hao ambao wanahangaika kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya ninyi, lakini kwa shule nzima. Wako wanaohangaika kwa ajili yenu. Tuwaombee pia hao waendelee kutoa huduma nzuri katika shule. Basi ndugu zangu, niwatakie kila laheri ninyi kidato cha nne. Tunawaombea kwa namna ya pekee katika ibada ya misa. Mwenyezi Mungu awaongoze, msome salama, na pia mitihani inayokuja muweze kufanya mitihani hiyo salama, na pia matokeo ya mitihani hiyo yaweze kuwa mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, wengi wetu tunaamini katika Mungu, tunaamini katika mwanaye, tunaamini katika kanisa. Na sasa tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka.
Mapadri na mashemasi wapate kutimiza kwa uaminifu kazi zao za kichungaji, wakiendelea katika kulilisha kundi zima la Kristu kwa mahubiri yao na kuliongoza kwa upendo. Ee Bwana.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa neema na baraka unayoijalia shule yetu ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Tunaombea wafadhili wetu na wote waliojitoa katika maendeleo ya shule yetu. Tunaomba uwajalie afya njema ya roho na mwili, ubariki kazi za mikono yao ili wasipungukiwe kila wanapotoa. Ee Bwana.
Ee Bwana Yesu, tunaombea wanafunzi wa kidato cha nne na cha pili paji la akili katika mitihani yao ya utimilifu na kuwavuvia Roho wako Mtakatifu ili waweze kukumbuka kile walichojifunza, waweza kufanya vyema. Pia tunaombea wanafunzi wote wa shule hii ili waweze kukua kiroho, kiakili na kimwili. Ee Bwana. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaleta mbele zako wazazi, walezi na walimu wetu wote. Uendelee kuwabariki kila wanapojitoa kwa ajili yetu. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya masista wa Karmeli, wamisionari wa Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, kwa utume wao mzuri wa kutupatia malezi bora ya kiroho na kimwili. Tunaliombea shirika hili liendelee kukua na kustawi ili limfanye Yesu Kristu afahamike na kupendwa na watu wote ulimwenguni. Ee Bwana.
Wagonjwa, yatima, wajane, uwajalie neema na baraka wanazohitaji katika maisha yao. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, kwa huruma yako uwapokee marehemu wote waliopo toharani, uwafungulie mlango wa mbinguni, waweze kuona utukufu wako pamoja na watakatifu mbinguni. Ee Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kusanya watu wako, ili toka maawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi E Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na alipokushukuru aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Bwana, tunatangaza kifo chako
Na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu msimamizi wa shule yetu, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata neema msaada wa maombezi yao mbele zako.
Na kuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba, uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu neema mpya.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada ya huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Tupeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Tuombe. Ee Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu yenye kulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Sijasikia. Tumsifu Yesu Kristo. Bado nataka asikie mpaka Bunju. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio kwanza imefika baba. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wanafunzi wa shule ya msingi Chang'ombe wameomba ruhusa, wanakuja huko. Sasa inabidi wazazi wasikie kwamba wapo St. Teresa Mapinga. Sasa sauti lazima ipae mpaka Chang'ombe. Tumsifu Yesu Kristo. Vizuri. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mastahili aliyotuwezesha ya kuweza kufanya maadhimisho haya vyema ya wapendwa wetu kidato cha nne. Tunamshukuru kwa sababu ilimpendeza. Naomba tumshangilie Mungu kwa vigelegele na makofi. Lakini naomba pia tumshangilie Baba Mwashamba, Baba Askofu. Sitaki kusema jina lake, ni mtihani, alafu naweka mtihani afu tuone kama tutafaulu au hatufaulu. Kwa hiyo naomba tumshangilie Baba Askofu ambaye kwamba kwa sasa hivi hatumjui. Tumpigie makofi na vigelegele. Haya, sasa vivyo hivyo mlivyoshangilia, naomba mnitajie jina lake, anaitwa nani? Nini? Tena nimesikia kidato cha nne umetamka vizuri sana. Ehe. Safi kabisa. Baba Askofu, tunakushukuru mno. Maneno ni mengi ya kuweza kukuambia, lakini tunakushukuru mno kwa kuweza kukubali mwaliko huu na kuja kushiriki pamoja nasi katika shule yetu pendwa ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Baba, asante sana, na tunazidi kukuombea utume mwema katika utumishi wako. Tumpigie makofi. Pia pamoja naye tunaye padri alishakuja, anatusaidia mara kwa mara. Mkimjua huyo, basi zawadi itakuwepo. Anayemkumbuka anaitwa nani? Fadhadino. Safi kabisa, mjipigie makofi wenyewe. Fadhadino, tunakushukuru pia Kwa kushiriki pamoja nasi, na umeona jinsi gani hao watoto walivyokuwa na akili nyingi. Tuna uhakika kabisa yani watafaulu vizuri sana. Basi pamoja na hivyo, tunawapongeza wale waliotufanya siku ya leo tuwepo hapa. Naomba wasimame na tuwashangilie. Tuketi. Mimi nilipomaliza form 4 sijawahi kubahatika kupata misa ya askofu. Kwa hiyo nyie dalili yenu ni njema, ni watu wa juu juu tu. Sawa eh? Kwa hiyo wanangu, hongereni sana na mmependeza vizuri. Sasa Baba Askofu, naomba uniruhusu nikaribishe sister aweze kusema neno kwako na kwa wote ambao waliopo hapa. Kwa hiyo naomba nimkaribishe mkuu wa shule, atajitambulisha mwenyewe, mimi simjui. Alafu baada ya hapo basi tutaendelea na utaratibu mwingine. Karibu sister.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadre, wapendwa masista, wazazi wote, wahitimu na wanafunzi wote kwa ujumla. Kristo. Basi mimi na kazi moja tu ya kumkaribisha mkuu wetu wa province aweze kuja kutoa neno la shukrani kwa Baba Askofu. Karibu sister.
Mhashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mapadri, mafrateri mliosali pamoja na sisi, waheshimiwa ambao tuko hapa kwa ajili yao, form 4 na wanafunzi wote, wazazi, walezi wao, ndugu, jamaa na marafiki, bila kusahau mwenyekiti wa bodi ya shule na wajumbe wote wa bodi ya shule. Kati yetu pia tunawaona wageni wetu kutoka Italia na wengine wote ambao wamesali pamoja na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tusichoke, tumsifu Yesu Kristo. Lazima tutoe sauti, tuna nguvu bado, si ndio? Basi naomba nimshukuru sana Baba Mcha Mungu kwa kukubali wito wetu kusali pamoja nasi na kumshukuru Mungu katika misa hii. Baba, asante sana. Nawashukuru pia mapadri mlio na sisi hapa katika ibada hii. Nawashukuruni sana kwa kushirikiana pamoja nasi. Asanteni sana mapadri. Basi mimi nimeombwa nimshukuru Baba Askofu, lakini naomba niwashukuru wote na hasa niwakaribishe kundi lililotoka Italia kushiriki pamoja nasi ibada hii ya misa. Maela con compagne. Vi alzate in piedi, per favore? Grazie. Hawa ni wafadhili wetu wakuu wa shule hii ya St. Teresa. Naomba kila mtu awaangalie, tuwapigie makofi.
Yametokana sehemu kubwa na hao. Grazie. Potete sedere. Hawa ni mmoja wa wafadhili wetu wakuu wa shule ya St. Teresa tangu msingi mpaka hapo tulipo. Wanaendelea kutusindikiza kwa mchango yao midogo midogo kila mwaka kwa miaka yote mpaka hapo tulipo. Tunaomba tuwapigie makofi. Kuna michango mbalimbali ya wafadhili katika shule yetu hii. Ikumbuka CEI ni Baraza la Maaskofu Italia, pamoja na wafadhili mbalimbali ambao siwezi kuwataja moja moja. Na sisi wenyewe kama shule tuna michango mikubwa pia hapo, na mdogo wetu Mtakatifu Teresia Chang'ombe ana mchango mkubwa katika shule hii. Asanteni sana. Basi naomba nimshukuru Mungu na tuendelee kumshukuru Mungu. Tumemaliza sehemu hii ya kwanza, tumalizie kwa kupiga picha kwa makundi tofauti tofauti hapa mbele baada ya baraka, alafu mipango mingine itaendelea. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi Baba Askofu atatoa neno kidogo, alafu anatupa baraka na tuendelee na taratibu zingine. Karibu baba.
Mheshimiwa Sista Mkuu wa Province, waheshimiwa mapadri ambao mmefika hapa na waheshimiwa mapateri, waheshimiwa masista wa shirika la Wakarmeli, wapendwa sana ninyi mnaohitimu, wapendwa sana wazazi wa watoto hawa au wazazi wa wanafunzi hawa, waheshimiwa wageni mbalimbali na wapendwa wetu wafadhili kutoka Italia, tumsifu Yesu Kristo. Kwangu mimi imekuwa ni mara ya kwanza kuja hapa katika shule hii. Nilikuwa nasikia wakati shule inaanza, wakati wa ujenzi na kadhalika, shule imeanza, lakini sikuwa nimebahatika kufika hapa. Kwa hiyo tukio hili la mahafali basi limefanya nikaja hapa. Basi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha mimi kuja hapa na kupaona, na kwa kweli naona makuu ya Mungu, Mwenyezi Mungu anavyofanya kazi ndani ya watu mbalimbali. Jamani, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpigia makofi. Najua leo ratiba yenu inaweza kuwa na mambo mengi, maana mahafali yako mambo mengi ambayo yanatendeka, mara nyimbo, nyimbo njera, vitu vya namna hiyo. Lakini mtaniwia radhi pale ambapo mtaona kwamba matukio mengine sitaweza kushiriki, kwa sababu pia nina jukumu jingine leo hii sehemu nyingine, ndio mahangaiko ya kitume. Lakini kutokushiriki kwangu matukio mengine hakumaanishi kwamba sherehe ya mahafali haitaendelea, itaendelea vizuri tu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Mwenyezi Mungu yupo, wageni mbalimbali wapo. Kwa hiyo mtaendelea kusherehekea vizuri tukio hili la mahafali ambayo kwa kweli ni ya kwanza. Ni ya kwanza. Na kwa kweli mahafali ya kwanza yana uzito wake, yana uzito wake. Kwa hiyo nitaomba wote mliofika tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuifanya mahafali hii iweze kuwa ya kupendeza. Nanyi ambao mnamalizia, Katika mahubiri niliwaomba na naendelea kuwaomba mujitayarishe vizuri kwa mitihani inayokuja. Utulie, utulie katika kujifunza, usipanic, usipanic. Kuna wengine wana panic mpaka kile ambacho walichojifunza huwa mpaka kina evaporate, kinapotea. Hapana, wewe tulia tu, soma ipasavyo na wakati huo kumwomba Mungu. Na siku ya mitihani ikifika unajibu vizuri tu. Mungu yupo, usiogope, Mungu yupo. Na natumaini mtafanya vizuri. Na kama nilivyosema, watu huwa wanaangalia matokeo yao ya kwanza katika shule. Kwa hiyo matokeo yenu yatadetermine hali ya baadaye ya shule. Hali ya baadaye ya shule inategemea ninyi hapa. Mkifanya vizuri, watu wanajua kuna shule sekondari fulani ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu kule Mapinga, nzuri sana, inafaulisha watu wanaomba kuja hapa. Kwa hiyo tunawaombeni ninyi, msiangushe shule, ila muifanye shule ifanye nini? Shule iendelee kusonga mbele na shule iendelee kunini kujulikana, iwepo katika ramani ya shule hapa Tanzania. Muiweke shule hii katika ramani, shule ambazo ni bora, na ninyi mjitokeze. Ninatumaini kabisa mtafanya hivyo. Mna walimu ambao wanajitahidi. Kuna masista ambao wanahangaika kwa ajili yenu. Natumaini mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, Mungu yupo, mumtegemee. Na niwatakie kila laheri wanafunzi wengine ambao mnakuja kidato cha tatu, cha pili na cha kwanza. Wako na hao pia ambao wanatoka kule Chang'ombe, shule ya msingi ambayo pia inaendeshwa na hao masista. Basi nyote nawatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi, azidi kuwabariki. Asanteni sana, na Mungu aendelee kuwa pamoja nasi katika tukio la leo liweze kufana vizuri mpaka dakika za mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Samahani nilisahau kuwashukuru wafadhili wetu kutoka Italia. Kwa bahati mbaya mimi Kiitalia sikijui. So our friends from Italy, unfortunately I don't speak Italian, but I would like to take this opportunity to thank you for financing different projects in this school. We pray for you and we ask God to bless you, and please continue to support this school. Thank you very much. Grazie.
Walimu mliopo.